Uchaguzi wa mashinani wa chama cha Ford Kenya katika kaunti ya Trans Nzoia ulioandaliwa kumchagua mwenyekiti wa tawi la kaunti hiyo la chama hicho uligeuka kwa vurugu baada ya makundi mawili kutofautiana kuhusu utaratibu ambao ungetumiwa kwa shughuli hiyo. Mwenyekiti mpya aliyechaguliwa Wafula Mutacho alijeruhiwa vibaya wakati wa rabsha hizo zilizojiri katika kituo cha uchaguzi cha Kiminini. Vurugu hizo zilianza wakati kundi pinzani linaloaminika kwa wafuasi wa naibu mwenyekiti wa chama hicho Ferdinand Wanyonyi lilipoingia kwa fujo mahali hapo. Mshirikishi wa kitaifa wa chama hicho Chris Mandu amesisitiza kuwa uchaguzi huo ni halali na kwamba ulifanyika kwa kuzingatia utaratibu ufaao.
Ferdinand Wanyonyi tunamjua ni deputy party leader wetu, lakini kile kitendo ambacho amefanya, sisi kama machairman wa sub branches kimestumiwa kabisa. Hawezi kuchukua uongozi kutoka juu mpaka chini kana kwamba hakuna watu wengine ambao wanaweza kuongoza chama. Chama sio ya mtu mmoja, chama ni cha watu, na watu wao ndio wanachagua viongozi wa chama.